Na serikali imejitolea kukomesha changamoto zinazokumba utekelezaji wa mabadiliko kwenye mpango wa Inua Jamii wa kutuma pesa kwa njia ya simu badala ya kuziweka kwenye akaunti za benki.
Akijibu lalama zilizoibuliwa na wale wanaonufaika, katibu wa maslahi ya kijamii na masuala ya wakongwe Joseph Mutari amesema serikali itatumia rasilimali ili kuboresha mabadiliko katika mpango huo. John Kahiro na maelezo kwa kina.
Baba, mimi siendagi. Mimi nahitaji hiyo tu pesa serikali inapatia sisi. Sasa serikali kwa nini hawezi kuonea wazee huruma?
Kufuatia malalamishi ya baadhi ya walengwa katika maeneo yanayofanyiwa majaribio ya mpango huo, serikali imekiri kuwa mabadiliko kwenye mpango huo yanasababisha sintofahamu, lakini inasema iko tayari kutatua changamoto hizo.
We expect a few hitches here and there for the first and second month. But for sure, you will agree with me, it's a good program for Kenyans. Because people have been traveling long distances simply to get the 2,000. You use 1,000 or 2,000 to get to 2,000.
Chini ya mfumo huo ambao kwa sasa unaendelea kufanyiwa majaribio katika kaunti za Murang'a na Marsabit, wanaonufaika wanatakiwa kusajili laini zao za simu zikiwiana na vitambulisho kupitia mawakala wa M-Pesa kwa kubonyeza *222# ili kupata pesa hizo za mpango wa Inua Jamii.
Ni watu around 1.75 million, tuseme almost 1.8 million Kenyans ambao ndio wako katika huu mradi. Na niseme pia hapa ya kwamba tutalipa hao hao kwa sasa, hatuendi tena kuweka wengine kutoka nje wale ambao hawakuwa katika huu mradi.
Serikali pia imewahimiza wakongwe walio chini ya mpango huo lakini wanakumbwa na matatizo kupokea pesa hizo au wakiwa na maswali kuhusu mpango huo watembelee afisi mbalimbali za serikali ikiwa ni pamoja na afisi za ustawi wa kijamii za kaunti au kaunti ndogo au kupiga simu kwa nambari ya Inua Jamii ambayo ni 1533 bila malipo. Kwa sasa idara ya maslahi ya jamii na masuala ya wakongwe imetoa tahadhari kwa walaghai wanaotumia fursa ya mabadiliko haya kuwalaghai wakongwe pesa zao.
Na ukienda katika pale kwa M-Pesa, hakikisha ya kwamba ile pesa umechukua ni 2,000 and not less and not more.
Mpango huo unatarajiwa kuzinduliwa katika kaunti 45 zilizosalia kufikia mwishoni mwa mwezi huu, ukilenga wakongwe zaidi ya milioni 1.75 waliosajiliwa.
Now we are ready to move at the end of this month. Immediately mwisho wa mwezi huu nikipata fedha zile kutoka National Treasury, which is about 3.5 billion, we'll just let you know and then you assist us, as I said, for the monitoring purposes.
John Kahiro, Darubini.